Baada ya kufurushwa. Karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Pretty Janet. Mahakama imetoa amri ya kuzuia taasisi za serikali kufunga mtandao au kuziba mifumo ya mawasiliano ya kidijitali kufuatia kesi ya kihistoria iliyowasilishwa na mashirika saba ya kutetea haki za kibinadamu nchini. Kesi hiyo iliwasilishwa na ICJ Kenya, Muungano wa Wanablogi nchini BAKE, shirika la PIN, Muungano wa Wanahabari KUJ, Taasisi ya Katiba Institute, Chama cha Mawakili LSK na shirika la Sipesa. Amri hiyo inalenga kukomesha kile wanachoeleza kuwa hatua ya serikali kuzuia haki ya kujieleza hasa kuhusu masuala mazito ya kitaifa kama vile wakati wa maandamano ya Gen Z ya mwaka jana na pia kufungwa kwa mtandao wa Telegram wakati wa mtihani wa KCSE mwaka 2023 2024. Walalamishi wanadai kuwa hatua ya kufunga mtandao ni ukiukaji wa haki za kimsingi zilizowekwa katika katiba ya Kenya, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari na upatikanaji wa habari, pamoja na haki pana za kijamii na kiuchumi katika jamii inayozidi kukua kidijitali.
It is completely and utterly diabolical for a few elements in the Kenyan society to imagine that they can operate outside or above the law. And for a society and for a country such as Kenya that is heavily reliant on access to the internet, shutting down the internet for even a single second is costly from a financial angle, a business angle, but over and above that, it is a direct violation of human rights.
Economic impact of shutdown is so huge to the country. And basically, when the government is saying that it is digital being the main cornerstone of the country, then it is important that that digital remains free, fair, and open to everyone.
Basically, the Constitution of Kenya and international instruments guarantee freedom of expression, which is the freedom to receive, seek, and impart information online and offline. And our argument is that any interference of freedom of expression, online or offline, needs to, number one, be anchored in law. So we need a legal mechanism for such shutdowns.
Mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa katika sehemu tofauti.